Naam, mtazamaji hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Leo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amesoma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi mwaka wa fedha 2022-2023 katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa.
Nimwite Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako sasa lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2021/22 na kupitisha mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2022/23.
Na mtazamaji, kabla tujaenda kuiangalia bajeti hii ya 2022-23, hebu tuangalie utekelezaji na mafanikio kwa bajeti iliyopita ya mwaka 2021-2022 katika eneo la ujenzi na ukarabati wa nyumba na majengo ya serikali. Utekelezaji wake ulikuwa vipi? Huyu hapa Waziri Mbarawa.
Wizara kupitia Wakala wa Majengo Tanzania TBA iliendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa nyumba na majengo ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22. Hadi kufikia Aprili mwaka huu, ujenzi wa nyumba 20 za viongozi jijini Dodoma ulifikia asilimia 90 na ujenzi wa nyumba 150 za makazi ya watumishi ya umma katika eneo la Nzuguni jijini Dodoma ulifikia asilimia 90. Aidha, ujenzi wa nyumba za majaji katika mikoa mbalimbali nchini ulifikia hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miradi wa ukarabati wa nyumba 40 za viongozi Dodoma umefikia asilimia 75.7. Kwa upande wa ukarabati wa nyumba 30 za viongozi kwenye mikoa mbalimbali nchini pamoja na matengenezo ya kinga ya majengo ya Magomeni Quarters, utekelezaji wake umefikia asilimia 98. Ukarabati wa nyumba 40 kati ya nyumba 66 zilizohamishiwa TBA kutoka CDA unaendelea ambapo hadi mwezi Aprili mwaka huu ulifikia asilimia 70.
Sasa mtazamaji, usiwe mbali nasi. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tutakujuza juu ya miradi inayotarajiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha wa 2022-2023. Mimi naitwa Beni Mwanantala, bado tupo hapa Dodoma.